Mstari wa 19.
Ndiyo.
Biblia inasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Amena.
mimi nitalipa, anena Bwana.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Tangia jana tumeanza kujifunza somo la kutubu, kusamehe na kusahau.
Ndiyo.
Tuliona Mungu anazungumza na sisi ya kwamba anayafuta makosa yetu kwa ajili yake.
Ndiyo.
Sio kwa ajili yetu, tunasamehewa makosa yetu. Mungu anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe.
Amena.
Na tuliona ya kwamba bila nguvu ya neema ndani ya maisha yetu hatuwezi jambo lolote.
Ndiyo.
Tuliona kwamba nguvu ya neema kwenye maisha yetu pekee ndio inaweza kutusaidia tukafika hatua ya kutubu, kusamehe na kusahau.
Ndiyo.
Na tukawa tumeishia kwenye mahali ya kwamba tatizo la wengi wetu ni kwamba tumekuwa viumbe vipya, lakini tunataka tuishi tabia ya zamani.
Ndiyo, ndiyo.
Na tuliona ndo tatizo kubwa, na nikasema tutaangalia kesho hasara kadhaa za kulipiza kisasi. Mtu ameokoka, anasema amemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amekuwa kiumbe kipya, lakini anaishi tabia ya zamani.
Amena. Ndiyo.
Na tukasema tabia ya zamani ni ya kishetani kwenye maisha ya wanadamu. Na usilipize kisasi ni vibaya mno.
Ndiyo.
Nikasema kwa nini dunia haina amani leo? Ni kwa sababu ya watu kulipiza visasi.
Ndiyo.
Hawako tayari kusamehe. Hawako tayari kuacha makosa yao wakayakabidhi kwa Mungu ili Mungu aweze kuwasamehe na kuyafuta kwa ajili yake.
Kabisa, kabisa. Ndiyo.
Hebu jiulize binafsi, unapolipiza kisasi unajisikiaje?
Amena.
Hata ikiwa umefanyiwa vibaya kwa kiwango gani, kwa namna gani, Biblia inatufundisha na inatusihi usilipize kisasi,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa sababu kulipiza kisasi ni hatari, ni vibaya, na wala Mungu hapendezwi. Ndio maana tumeona katika Warumi 12:19 Mungu anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana.
Amena.
Watumishi wa Mungu, kuna hasara
Ndiyo.
zinaweza kukupata ukiamua kulipa kisasi wewe mwenyewe kwa mambo uliyofanyiwa ambayo hayakupendezi wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Iko hasara kuchukua hatua ya kulipiza kisasi kwa aliyekukosea.
Ndiyo.
Ikiwa ni masuala ya kikabila, ukilipiza kisasi eti kabila langu limefanyiwa haya, kuna hasara yake.
Ndiyo.
Usilipize kisasi kwa sababu ya masuala ya kidini, kwamba wewe labda ni Mkristo unalipiza kisasi kwa Muislamu, no, na Muislamu analipiza kisasi kwa Mkristo.
Ndiyo.
Usilipize kisasi.
Kabisa.
Ikiwa ni masuala ya kifamilia, familia hii imekosana familia hii, usilipize kisasi.
Ndiyo.
Ikiwa ni masuala ya kikazi, kazini huko ofisini, kuna mwenzako amekukosea, usimlipize kisasi.
Ndiyo.
Ikiwa ni masuala ya mahusiano katika ndoa, mwenza wako amekukosea, usimlipize kisasi, unapaswa kumsamehe.
Ndiyo.
Tubu kwa ajili yake. Kosa amefanya yeye, lakini wewe tubu kwa ajili yake.
Amena.
Kisasi ni kwa ajili ya Bwana, kisasi sio kwa ajili yako.
Amena.
Usilipize kisasi kamwe kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Usilipize kisasi kabisa. Kisasi ni kwa ajili ya Bwana. Kisasi ni nini sasa? Kwa sababu imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, nena Bwana. Lakini ikiwa utaona ya kuwa Mungu hawezi kukusaidia na ukaamua kujishughulikia mwenyewe, ukajichukulia madaraka mwenyewe, ukajilipiza kisasi mwenyewe, hasara zipo kwenye maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kisasi ni cha Bwana. Usijaribu kabisa kuchukua nafasi ya Mungu. Kumbuka juu yako iko neema ya Mungu, iko nguvu ya Mungu ya kusaidia wewe kutubu, kusamehe na kusahau. Hebu tuangalie haraka haraka hasara kadhaa za kujichukulia hatua ya wewe mwenyewe kujilipiza kisasi kwa maadui na watesi wako.
Ndiyo.
Hasara ya kwanza, utashindwa.
Amen.
Unapoamua kulipiza kisasi, hasara yako ya kwanza, utashindwa kwenye hiyo vita.
Amen.
Kama ni vita ya kidini utashindwa, kama ni ya kifamilia utashindwa, kama ya kijamii utashindwa, kama ya ukabila utashindwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasara ya kwanza ni kushindwa katika jambo lolote lile lililokukasirisha, liwe la kidini au la kikabila au kifamilia au kikazi na kadhalika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiamua kulipiza kisasi utashindwa wewe, kwa sababu vita hivyo si vya mwili na wala silaha ambazo Mungu amekupa si za mwili.
Kabisa. Ndiyo.
Unasema hivi kwa sababu katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 imeandikwa hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Na tena katika kitabu cha Efeso 6:12 imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Kabisa.
Amen.
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kabisa. Ndiyo.
Uwanja wa mapambano, ndugu zanguni, uwanja wa vita katika maisha yetu
Ndiyo. Ndiyo.
ulio nayo ni katika ulimwengu wa roho,
Ndiyo.
na mapambano ulio nayo si juu ya damu na nyama. Ingawa unaona ya kuwa ni watu wanaokushambulia, ijapokuwa unaona ni watu na ni binadamu kama wewe wanaokusonga, lakini fahamu hili ya kuwa wanaotumiwa hao wanatumiwa tu na Ibilisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbinu mojawapo ya shetani anayotumia akitaka kukuangamiza ni kukufanyia kitu kinachokukasirisha ili uamue kujibu mashambulizi.
Kabisa. Ndiyo.
Unaona, ili uchukue bunduki umnyoshee mwenzako, uchukue kinywa chako mkaripie na kumtukana na kumlipiza kisasi mwenzako, au ushindane naye kimwili, kwa sababu anajua ukishindana kimwili au katika mwili utashindwa.
Ndiyo.
Hakika lazima ushindwe, maana vita hiyo si ya mwili, wala silaha ambazo Mungu ametupa sisi si za mwili huu.
Kabisa.
Kwa hiyo tahadhari kubwa ya kuchukua hatua yewe ya kushindana na adui na mtesi wako.
Amen. Amen.
Usijaribu kulipiza kisasi kwa sababu utashindwa.
Amen.
Silaha tulizopewa sisi si za kupigana vita ya kimwili, bali kupigana vita ya kiroho.
Amen.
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 Hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, matatizo hayatakwisha.
Ndiyo.
Mhm.
Kumbuka imeandikwa hivi katika kitabu cha Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Amen.
Ikiwa umeamua kulipa kisasi wewe mwenyewe kwa kumfanyia ubaya yule aliyekufanyia ubaya, hautakwisha kwenye maisha yako, kwa sababu utavuna ulichopanda.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Ndio maana imeandikwa hivi katika Mithali 17:13, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Ndiyo. Kabisa.
Ndio maana jana tuliangalia msingi mkubwa wa ushindi wa maisha yetu ni kutubu, kusamehe na kusahau makosa uliyofanyiwa.
Ndiyo.
Hii Mithali 17:13 ina maneno mazito. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Ndiyo.
Hata kama leo ukifa, hayo mabaya yataambatana na familia yako na uzao wako.
Kabisa. Kabisa.
Ni washauri ndugu zangu mlioko Kongo, chukueni hatua ya kutubu na kusamehe.
Ndiyo, ndiyo.
Ukitubu na kusamehe na kuacha kila kitu, mtaheshimiana, mtathaminiana, utaona utu wa mwenzako ni bora.
Ndiyo.
Kwa hiyo usikubali kuchukua silaha kulipiza kisasi. Ukichukua kulipiza kisasi kwenye maisha yako, ni kuhakikishie matatizo hayatakwisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiamua kulipiza kisasi kwa kumfanyia ubaya yule wa nyumbani mwako, Biblia inasema mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Hii ndiyo maana matatizo mengi katika ndoa na katika jamii hayaishi, kwa sababu mtu hafanyiwi ubaya naye analipa kisasi, bali anasamehe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiamua kulipa kisasi kwa kumfanyia ubaya, Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Apewe sifa.
Ukiamua kulipiza kisasi kwa kumfanyia ubaya yule wa nchi nyingine au wa mkoa mwingine au wa kabila jingine au wa dini nyingine, ujue hakika mabaya hayataondoka nchini mwako.
Amen. Amen. Amen.
Mabaya hayataondoka kwenye kabila lako.
Amen.
Mabaya hayataondoka kwenye dini yako. Mabaya hayataondoka kwenye familia yako.
Ndiyo.
Hili ndilo nililowapata wenzetu wa nchi ya Burundi, Rwanda, kwa sababu ya kulipizana kisasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninajua ndugu zangu wa Rwanda na Burundi mko hapa mnanisikiliza vizuri.
Ndiyo.
Mapigano yaliyopita hapo nyuma na mauaji ya kimbali yaliyotokea hapo nyuma ni kwa sababu ya kabila hili kulipiza kisasi kabila hili. Kwa ukajikuta mabaya hayawezi kuondoka kamwe, isipokuwa toba na msamaha ndiyo dawa kubwa ya kuleta amani katikati yetu.
Kabisa, kabisa. Ndiyo. Amen.
Matokeo ya uhasama usiotaka kupotea ulidumu kwa ndugu zetu wa Burundi na Rwanda, lakini tumshukuru Mungu akasimama kwenye neno lake ya kwamba anayafuta makosa yao yote kwa ajili yake Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu aliingilia kati Burundi, akaingilia kati Rwanda, kukaa pamoja.
Ndiyo.
Lakini hebu ona faida ya Mungu kuyafuta makosa yao kwa ajili yake Mungu. Leo wanaweza wakazungumza pamoja.
Amen.
Ni kwa sababu hiyo tu Mungu anapoamua kufuta kabisa makosa yetu kwa ajili yake, amani inapatikana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, niwaombe
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
ndugu zangu mlioko Kongo, ili kumaliza vita na hayo mapigano, tusilipize kisasi.
Amen.
Tusilipize kisasi, tutaiona amani katikati yetu.
Amen.
Ukiamua kulipiza kisasi
Ndiyo.
kwa kumfanyia ubaya yule wa kazini kwako, fahamu mabaya hayataondoka kazini kwako.
Amen.
Ikiwa ni shuleni utalipiza kisasi, mabaya hayataondoka hapo shuleni. Tena hali ya mwisho itakuwa mbaya zaidi kuliko ya wakati wa kwanza.
Ndiyo.
Kisasi kinapoendelea kupandwa, kwa sababu
Ndiyo.
Kwa sababu ukiwapa watu vibaya, nao utapewa ubaya kwako.
Ndiyo.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kusoma kile kitabu cha Luka 6:38 utaona.
Ndiyo.
Kumbuka, ubaya haushindwi na ubaya mwingine, ubaya unashindwa na wema.
Amena.
Kama vile dawa ya chuki si chuki bali ni upendo. Ndiyo maana Warumi 12:21 nasema usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema.
Amen. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo katika hii hasara ya pili, ndugu zanguni, katika maisha yetu matatizo ili yaweze kuisha, lazima wanaotufanyia mabaya tuwalipe wema, tuwatendee mema.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasara ya tatu, kama utaamua kulipiza kisasi, utamzuia Mungu kukupigania.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukashangaa, lakini ndivyo ilivyo.
Ndiyo.
Ukiamua kulipa kisasi juu ya tatizo lilonalo, unamzuia Mungu asikusaidie.
Ndiyo. Amena.
Mungu hawezi kulitatua tatizo lako.
Amena.
Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu imeandikwa, msijilipizie kisasi,
Ndiyo. Ndiyo.
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, nena Bwana.
Ndiyo, ndiyo.
Neno ipisheni ghadhabu ya Mungu, ipisheni, imeandikwa kwa sababu kulipa kisasi kinazuia ghadhabu ya Mungu isipigane upande wako.
Ndiyo.
Tena si hivyo tu, lakini ukilipa kisasi unaingilia kazi ambayo sio yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kulipa kisasi ni kazi ya Mungu, maana anasema kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, nena Bwana.
Ndiyo. Amen.
Ikiwa kisasi ni juu ya Mungu, kulipa kisasi basi huhitaji wewe.
Ndiyo.
Kulipa kisasi ni kwa ajili ya Mungu. Je, tunakwenda pamoja katika hili, watumishi wa Mungu?
Ndiyo. Amen.
Ndiyo.
Hasa mnaonisikiliza mlioko kwenye mikoa na miji ambako kuna mapigano huko Kongo, ni washauri kabisa, usijaribu kulipiza kisasi kwenye kundi lingine lilokushambulia.
Ndiyo.
Usijaribu kulipiza kisasi kwenye kabila lingine.
Ndiyo.
Mfano Kongo, ndugu zangu wa Kongo, mna makabila zaidi ya 400 na kitu.
Ndiyo.
Ni makabila mengi. Haya makabila tabia zinatofautiana, mila zinatofautiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa sababu tabia na mila zinatofautiana, hamwezi mkaendana mkafanana kwa mambo yoyote. Yako machache mtatofautiana. Kama mtatofautiana kwa mambo machache, huna sababu ya kulipiza kisasi kwa sababu ya mambo mliotofautiana na kabila jingine.
Ndiyo.
Kumbe dawa ni moja tu, ni kusamehe na kuachilia.
Kabisa.
Amen.
Ndiyo.
Tuliona jana kwamba kazi ya damu ya Yesu ni kuyafuta makosa yetu.
Ndiyo.
Lakini tuliangalia jana kwamba kwenye Agano la Kale wenzetu walikuwa wanafunika makosa kwa damu.
Ndiyo.
Kwa unapomwaga damu ya ndugu yako inafunika tu ubaya, haifuti ubaya.
Ndiyo.
Lakini tumwalike Yesu Kristo, damu yake itafuta makosa yao.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Ahimidiwe.
Kwa hiyo hatua ya kulipa kisasi inazuia mkono wa Mungu kukupigania.
Amen.
Hebu hata kama mkono wa Mungu ukiondoka juu yako, utastahimili hata dakika moja machoni pa Ibilisi, machoni pa Shetani?
Ndiyo.
Je, mkono wa Mungu ukiondoka mbele yako utastahimili mbele ya wachawi?
Ndiyo.
Haiwezekani.
Ndiyo.
Mkono wa Mungu juu yetu ni wa muhimu sana na wa maana.
Amen.
Kwa hiyo usiuondoe mkono wa Mungu kwenye familia yako kwa kulipiza kisasi juu ya kosa la familia nyingine.
Kabisa.
Nikushauri siku ya leo unayenisikiliza, Usikubali kulipa kisasi kwa sababu mkono wa Mungu hautakupigania.
Ndiyo.
Kwa hiyo ipishe ghadhabu ya Mungu kwa kutojilipiza kisasi.
Ndiyo.
Hasara ya nne ya mtu ambaye anataka kulipa kisasi, unajichumia dhambi. Unapoamua kulipa kisasi unajichumia dhambi. Hii ni kwa sababu kulipa kisasi huja kwa njia ya chuki iliyojengeka ndani yako kwa ajili ya mambo mabaya uliyofanyiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huwezi kulipa kisasi bila kumchukia huyo unayemlipisha kisasi.
Ndiyo.
Unaona, huwezi kulipa kisasi kwa mtu huyo ambaye unayemchukia. Unaona, Biblia inasema hivi katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
Ndiyo.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji,
Ndiyo. Ndiyo.
nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ndiyo.
Umeona hilo neno chuki huzaa kisasi na kuzaa dhambi ya kuua.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndiyo maana unaona ndugu zangu walioko Kongo, unaona huko maeneo wanakopigana ni kwa sababu tu ya nini? Ya nini? Ni kwa sababu tu ya chuki.
Ndiyo.
Chuki imezaa kisasi. Unakuta hawa wanawapiga hawa, hawa wanawapiga hawa, unaona. Na matokeo ya kupigana, nini kinachozaliwa? Ni dhambi ya kuua.
Ndiyo.
Ukisoma Isaya sura 49 mstari wa 2b inasema, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hutaki kusikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, hiyo dhambi ya kuua inaficha uso wa Mungu.
Amen.
Hata kama ungeenda kanisani, ukaenda msikitini, ukaenda kuswali, kuabudu, lakini umemuua ndugu yako, umemwaga damu ya ndugu yako isiyokuwa na hatia, umeuficha uso wa Mungu mbele yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kama umekwisha lipa kisasi au umekusudia moyoni mwako kulipa kisasi, ni muhimu kuanzia sasa unapolisikiliza utubu na kuacha, ili Mungu akusamehe.
Amen.
Kabisa.
Chukua hatua ya sasa kutubu na kuacha, ili Mungu akusamehe na mawasiliano yako na yeye Mungu yawe mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Usikose kutubu na Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Apewe sifa.
Amen. Amen.
Baada ya kuangalia hizo hasara nne, ziko nyingi, lakini kwa somo hili nimeona tuangalie hizo nne tu, twende hatua ya pili. Je, aliyekukosea asipokuomba msamaha ufanyeje? Maana unaweza kuniambia huyu askofu anasema tu mimi nimsamehe nitubu, wakati anaendelea kuua ndugu zangu, anaendelea kuua makabila yangu, inakuwaje? Nisikize vizuri.
Ndiyo.
Hili swali hili nataka nilijibu. Je, aliyekukosea asipokuomba msamaha ufanyeje?
Ndiyo.
Marko sura 11 mstari wa 25 hadi 26, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu Kristo aliyasema maneno haya kwa wanafunzi wake wa kwanza kabisa alipokuwa akiwafundisha juu ya imani.
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno haya ya Yesu Kristo yanatuhusu hata sisi tulio wanafunzi wake siku hizi.
Ndiyo.
Yesu Kristo katika maneno haya anazungumza na wanafunzi wake aliyekosewa na mtu mwingine.
Amen.
Na katika somo hili toka mwanzo tunachukua mtazamo huu wa Yesu Kristo. Tunazungumza na mtu aliyekosewa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Amen.
Apewe sifa.
Maneno yenye mafundisho kwa mtu ambaye amekwazwa na mwenzake, mtu aliyefanyiwa kosa lolote lile na mwenzake.
Kuna watu wengine sana wanakosewa na watu wengine, na tunaamini hata wewe unayenisikiliza, kuna wakati fulani katika maisha yako umekwazwa na mtu mwingine. Katika ndoa makwazo yamekuwa kitu cha kawaida.
Ndio.
Maofisini watu wanakosana kila siku, hata na katikati ya watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji na maskofu, makwazo hayawezi kukosekana mara kwa mara.
Ndio.
Na sehemu mojawapo muhimu katika maisha ya Mkristo ni maombi.
Ndio.
Amen.
Na ili tuwe na maisha ya maombi yenye mafanikio, ni lazima tuwe watu wenye tabia ya kusamehe.
Amen.
Tuwe na tabia ya kutubu
Ndio.
wanaotukosea.
Ndio.
Yesu Kristo alijua jambo hili ni la muhimu mno, la kutubu na kusamehe kwanza kabla ya kuanza maombi.
Amen.
Ndio maana maombi yetu mara nyingi hayajibiwi kwa sababu tuna maneno na mtu, tuna neno na mtu.
Ndio.
Unaona, tuna usuda na mtu, tunaomba hatusamehewi.
Kabisa.
Tuondoe hayo maneno yaliyotukwaza ndani yetu, ndio tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi.
Ndio, ndio.
Yesu Kristo alisema hivi, ninyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Ndio.
Maneno haya hayatupi uchaguzi wa kusamehe mtu wala tunapopenda tu au wakati tunapotaka. Maneno haya ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo linatakiwa lifuatwe na kila mwanafunzi wake ili aweze kuwa na mafanikio katika maombi yake.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa kusamehe mara ngapi? Oh, jana amenifanyia hii, juzi amenifanyia hivi nikamsamehe, na leo simsamehe kabisa. Nisikilize.
Ndio.
Nisikilize katika mfano huu.
Ndio.
Mama mmoja ambaye alikuwa ana matatizo katika unyumba wake, katika ndoa yake, alisikika akisema maneno haya: mme wangu amenitesa kwa muda mrefu sana, na hali ya mambo ilivyo sidhani kama naweza hata kumsamehe tena, maana nimemsamehe, nimechoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli kabisa kwamba mtu mwingine anaweza kukukosea mara nyingi sana. Hii kuwa mara nyingi itatokea kwa watu ambao wanakaa pamoja au ni majirani.
Ndio.
Hali ya mama huyu anayesema maneno haya inawapata watu wengi sana, na nina uhakika watu hao wamechoka na hali hiyo. Yawezekana wewe unayenisikiliza upo hapa kwamba ulikosewa sana, umesamehe sana, sasa umeamua hutaki kusamehe.
Ndio. Ndio.
Inawezekana wewe ni mke wa au mume ambaye ni mlevi, ni malaya, ni mgomvi, kila akirudi nyumbani na kukutukana na kukupiga,
Ndio.
na umemwombea kwa Mungu mara nyingi habadiliki. Sasa umeamua kusema simsamehe.
Ndio.
Umefanya vibaya. Unaona?
Ndio.
Simsamehe kwa sababu anaendelea kunitesa, ananionea sana. Inawezekana wewe ni mume wa mke ambaye ni mlevi. Nikushauri leo, kusamehe ni muhimu mno.
Amen.
Kumbuka wewe ni Mkristo na unatakiwa uamue mambo yako Kikristo kwa kulifuata neno la Mungu. Hao watu wanaokukosea tunatakiwa kuwasamehe mara ngapi? Hii sawa, hili swali ni muhimu kwa kuwa watu wengine hawachoki kuwakwaza wengine.
Ndio. Ndio.
Imeandikwa katika Luka 17 mstari wa 3 na wa 4, jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Amen.
Ni kweli kabisa, mtu akikukosea na kitubu ni rahisi kumsamehe, lakini ikiwa mtu amekukosea asipokuja kutubu, je, naye anahitaji kusamehewa?
Ndio. Amen.
Hata asipotubu, asipokuja kwako kutubu, msamehe.
Ndio. Ndio.
Tunapoombea ndugu zetu wa Kongo wanaowaua ndugu zetu, dawa ya majibu ya hayo maombi, kusimamisha hizo vita, tukae upande wao, tutubu kwa ajili yao.
Ndio.
Tusamehe kwa ajili yao. Hili ni jambo ambalo inabidi tuzungumze kwa kufuata neno la Mungu.
Ndiyo.
Tutenge mida na saa na wakati, tutubu kwa ajili yao, tuwasamehe kwa ajili ya ndugu zetu, na tukifanya hivyo tutaona vita Kongo vitakoma.
Ndiyo.
Kila mtu kwa sehemu yake aone yeye ndiye muuaji. Hebu mwangalie Nehemia. Soma kitabu cha Nehemia, alipopewa habari mbaya nchi yake, ukuta umevunjwa, alisimama kwamba yeye ndiyo mtenda dhambi, yeye ndio ameua, yeye ndio amevunja ukuta.
Kabisa.
Alipotubu Nehemia kule kwao, amani ilipatikana.
Ndiyo.
Na sisi leo tuamue kutubu kwa ajili ya ndugu zetu walioko Kongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuonekane kwamba sisi ndio tumefanya makosa, sisi ndio tumechukua bunduki tumeua, sisi ndio tumefanya hili na lile.
Ndiyo.
Tukiamua hivyo, ndugu zanguni, itapatikana amani.
Ndiyo.
Tusiwanyoshee vidole hao waliochukua bunduki kuwanyoshea wenzao, bali tuone sisi tunaosikilizana leo, mnaonisikiliza leo, uko hapa leo ndugu zangu, mnanisikiliza hapa, unaona, tuamue kabisa kutubu, tutenge sana wakati kutubu, tutamuona Mungu akisitisha ile vita kule Kongo.
Ndiyo. Amena.
Tubadili kuomba kwetu, sisi tuwasamehe, sisi tutubu kwa ajili yao, tuchukue maovu yale yawe yetu, tuyabebe kama Kristo Yesu alivyobeba maovu yetu pale Golgota, na hatimaye dunia ikawa na amani.
Amena.
Kwa ushauri wangu siku ya leo,
Amen.
Ndiyo.
niombe kiongozi wetu atenge muda wa kutubu kwa ajili ya ndugu zetu walioko Kongo.
Ndiyo.
Tubebe ile vita kama yetu sisi, kama ndio waasi, kama sisi ndio yale makundi yanayoleta vuguvugu la kuondoa amani Kongo, tuyabebe kama Maumau, tuonekane sisi ndio wa Maumau.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, tusiwaone wale wenye bunduki. Sisi kwenye hili kanisa la mtandao tujihesabu sisi ndo Maumau, tutubu kama Maumau. Sisi tukifanya hivyo tutaiona nguvu ya neema ikishuka katika nchi ya Kongo na amani inapatikana.
Amena.
Baada ya kusema haya, niseme Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu mlionisikiliza leo, na niseme Mungu ambariki sana kiongozi wetu Chief
Amen.
Amen, amen.
Admin, na Mungu awabariki wote mlionisikiliza siku ya leo, na Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Baada ya kusema neno hili, naomba nimshukuru Mungu sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu.
Amen. Amen.
Ninasema asante kwa ajili ya wasikilizaji wote waliosikiliza neno hili. Baba, umesema nasi kwa habari ya sala nne za kutokutubu na kusamehe. Tunaomba Bwana Yesu tusiwe miongoni mwa watu wenye makundi haya manne. Tunahitaji kuwa sisi washindi kama ulivyoshinda Golgota, ukashinda hata mauti ya kaburi, siku ya tatu ukatoka. Baba, asante kwa ajili ya ndugu zetu walioko Kongo. Tunaiweka Kongo kwenye maeneo kuliko na mapigano. Tunaomba nguvu ya toba, nguvu ya msamaha iwafunike watu wote kwenye maeneo wanakopigana, ili amani ipatikane Bwana. Ile nguvu tunajiuni, tunaomba uachilie hiyo nguvu kama ulivyoachilia kwenye lile jiwe, kwenye lango la kaburi la Yesu likawa wazi, ndivyo kaachilie hiyo nguvu yako katika miji nayo ambayo kuna vuguvugu ya vita, ikashuke katika mioyo ya viongozi wanaoongoza harakati ya vita, ikashuke, ikashuke, iondoke na amani ipatikane katika maisha ya ndugu zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.